Wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi ndiyo imebeba daraja la uchumi wa nchi yetu. Kwa wizara hii ndio imebeba mabadiliko ya uchumi ambao tunautarajia. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika kujenga barabara, kujenga miundombinu, tunajenga reli, tunanunua meli, tunanunua ndege na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi hii inafanyika vizuri na kwa hakika ataendelea kuandikwa kwenye kitabu cha dhahabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pili, nichukue nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Waziri Profesa Makame Mnyaa Mbarawa pamoja na wasaidizi wake manaibu waziri ndugu yangu Kasekenya pamoja na Atupele ambaye wao wanafanya kazi nzuri sana kumsaidia Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu pamoja na manaibu katibu mkuu, watendaji wote wa wizara hii kwa kazi kubwa. Na bahati si ni mwingine mjumbe wa kamati ya miundombinu, tunaona kazi nzuri inayofanyika katika wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya pongezi na shukurani hizo, nichukue nafasi hii kwa hakika nianze kuchangia maeneo kama matatu kama nitapata muda. Nianze na kuchangia upande wa TANROADS ambayo imepewa dhamana ya kusimamia ujengaji wa barabara kuu na barabara zinazounganisha wilaya na wilaya katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, TANROADS wanafanya kazi nzuri sana chini ya Injinia Matibira na wenzake wote wanafanya kazi nzuri sana kwenye wizara hii. Wanawasimamia wakandarasi katika maeneo mbalimbali kujenga barabara, kujenga madaraja makubwa na madogo na kusimamia miundombinu mbalimbali katika eneo letu. Kazi ni nzuri na tumesikia kwenye taarifa yetu ya kamati pamoja na waziri mwenyewe ameeleza vizuri sana. Niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili nipongeze kwa mujibu wa utaratibu wao tuliojiwekea ni kuhakikisha kwamba tunaunganisha barabara za mikoa na mikoa. Kwenye eneo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, ni pamoja na kazi kubwa ambayo imefanyika na imeelezwa. Nipongeze sana utaratibu mpya ambao umeanzishwa kujenga barabara kwa mfumo mpya wa EPC plus F. Mfumo huu Mheshimiwa Mwenyekiti utaenda kuwa ni jibu ya barabara ambazo zilikuwa hazijakamilika. Leo waziri ametueleza hapa tunaenda kusaini barabara zenye urefu wa kilomita 2035. Barabara hizi ambazo zimejengwa pamoja na barabara ya Handeni Kiburashi kwa Mtoro Kiteto mpaka Singida, barabara kilomita 460. Barabara hii ikikamilika, Mheshimiwa Mwenyekiti, itaenda kubadilisha kabisa uchumi wa eneo hili. Leo hii bandari ya Tanga ambayo tunaiboresha itaenda kuwa na majibu kupitia barabara hii. Niombe sana mkandarasi apatikane mapema. Tumeambiwa mwezi wa 6 itasainiwa mkataba. Nimwombe Mheshimiwa Waziri kwa heshima kabisa tuhakikishe barabara inasainiwa mapema ili wabunge wa maeneo ya pale kutoka pale Handeni, ndugu yangu Omar Kigua, ndugu yangu wa Kiteto, ndugu yangu Olekaita, ndugu yangu Mohamed Muoni pamoja na mimi tuweze kufarijika, wananchi wetu tuweze kupata raha kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikimaliza hapo niombe sana Mheshimiwa Waziri, nilikuomba barabara, mlinipa barabara kilomita 1 ya ndani ya wilaya yangu. Niombe sana mniongezee kilomita 10 barabara ya kutoka Ikungi Londoni kwenda Kilimantinde Solia kwa ndugu yangu Chaya, ili barabara ile iwekwe kwa kiwango cha lami, kwa sababu tuna mwekezaji mkubwa wa madini pale ambaye yuko maeneo ya Mang'onyi. Ikiwekwa barabara hii itaongeza thamani ya mradi ule ambao tumeuweka. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wenzetu wa ATCL kwa maana ya shirika letu la ndege. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muda mrefu tumeendelea kuboresha shirika letu na kwenye kamati imeelezwa vizuri. Eneo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaongea maneno mawili ili uweze kukuza uchumi wa nchi hii. Ukiboresha shirika la ndege utaenda kuongeza thamani ya utalii. Watalii wengi watakuja, lakini biashara zinazofanyika kwenye maeneo mbalimbali duniani, ukiwa na ndege yako mwenyewe utakuwa na uhakika wa biashara. Kwa hiyo niombe sana ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti, tunategemea kupata ndege hivi karibuni ile ya cargo ambayo itakuja kubeba mazao ya mboga mboga na maua kwenda nchi za Ulaya na Asia, ambapo huko wanahitaji sana bidhaa hizo. Niombe sana shirika hili liangaliwe na serikali, liendelee kuwezeshwa ili kuhakikisha kwamba linapata faida. Kwenye eneo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na changamoto zingine, kumekuwa na changamoto la madeni la shirika hili. Kwenye taarifa yetu tumepata sisi kwenye kamati, wao walikuwa wanadaiwa karibia bilioni 236 ambazo ni fedha ambazo walikuwa wanadaiwa wakati hili shirika halifanyi kazi. Lakini wamejitahidi kulipa karibia bilioni 136. Wamebakiwa na bilioni 100. Serikali iangalie namna ya kumaliza deni hili ili tuweze kuweka mizania sawa ya hesabu za shirika hili.
Ili kuondokana na hasara ambayo inaweza kujitokeza, ili kulifanya shirika letu lifanye kazi vizuri. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuiondoa matatizo ya kukamatwa ndege katika nchi zingine ambazo zinaidai Tanzania. Tumekuwa ndege hizi zinashikwa, sio ATCL inadaiwa, inadaiwa serikali. Lakini kwa sababu shirika la ndege halimiliki zile ndege, ili hizi kazi zinamilikiwa na wakala wa ndege za serikali ATGF. Leo hii maana yake ni kwamba hawa ni kama serikali. Kwa hiyo deni lolote linalohusu serikali likipatikana eneo lolote, ndege yetu inakamatwa. Maana yake mtiririko wa usafiri unaondoka. Na leo hii ATCL ikiondoka ndege moja tu kama inaenda Mumbai au nchi nyingine, maana yake unapunguza mtiririko wa abiria. Maana yake usitegemee kupata faida. Leo hii CAG ataenda kuona kila siku shirika linapata hasara kwa sababu ni mpango ambao tumeuweka wenyewe. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iangalie uwezekano wa kurudisha ndege hizi ATCL ili ziweze kumilikiwa na shirika la ndege lenyewe ili kuleta faida na kuifanya shirika letu liweze kufanya kazi vizuri. Ambacho ni mzigo mkubwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Leo hii shirika la ndege linalipa karibia milioni 700 kwa ajili ya kukodisha ndege za serikali. Hivi serikali na serikali zinakodishana, kuna haja gani Mheshimiwa Mwenyekiti? Ndio maana shirika letu haliwezi kuendelea kwa sababu linakwazwa na mambo mengi. Niombe sana kwenye eneo hili Mheshimiwa Waziri atakaporudi atuambie ni mpango gani wa serikali umefikiwa kwa ajili ya kurudisha ndege hizi ATCL kuondoka kwenye wakala wa ndege wa serikali ili kuondokana na changamoto ambazo shirika linapata. La tatu Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo la mwisho ni swala la bandari. Bandari ni lango kuu la biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, bandari yetu kwa maana ya mkao wa kijiografia, bandari yetu ya Dar es Salaam imekaa vizuri sana kistratejia. Bandari hii tukitumia vizuri inaweza ikaleta mapato mengi kuliko eneo lolote. Leo hii pamoja na mchango inayotoa, lakini bado haitoi mchango wa kutosha. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeboresha sana gati namba 8 mpaka 11. Tumeweza kujitahidi kuongeza masuala ya usalama katika bandari ni sawa, lakini tumeongeza kreni ambazo bado ni kidogo sana. Kreni mbili zile zinazofanya kazi pale. Tukiangalia bandari zingine ambazo ziko kama Mundra kule India, kule Dubai na nchi nyingi, bandari zingine zinafanya kazi vizuri Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini tumeongeza mapato bilioni 700 mpaka trilioni 1 tu, ambayo kimsingi ukiangalia hizi fedha bado ni ndogo kwa bandari yetu ilivyokaa. Nchi 8 zinategemea bandari ya Dar es Salaam. Maana yake ni kwamba tukiboresha vizuri bandari ya Dar es Salaam itakuwa ni jibu la fedha ambazo hatuzipati katika maeneo mengine. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mambo haya, changamoto chache zinakwaza bandari yetu. La kwanza, bado hatujakuwa na mifumo ya kusomana ambayo inaweza kumsaidia mteja kuvutika kuja kufanya biashara na sisi. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tuhakikishe kwamba tunaangalia namna ya kumleta mwekezaji ambaye atashirikiana na serikali. Sio jambo la dhambi. PPP imetajwa kwenye sheria za nchi yetu. Tusiwe waoga wa Tanzania tunapotaka kubadilisha maisha ya Watanzania wetu. Tukiweza kuwekeza vizuri kupitia mwekezaji, naam, itasaidia sana.
Asante sana Mheshimiwa Mtaturu.
Mheshimiwa, dakika moja nimalizie ni conclude hoja.
Malizia Mheshimiwa, sekunde 30, muda wako umeisha.
Asante, sekunde 30 Mheshimiwa Mwenyekiti. Niombe sana Watanzania tuwe waoga kwenye mambo ya msingi ili kuhakikisha kwamba tunaweza kubadilisha na kuongeza uchumi wa nchi yetu.